That is real if you lack relationship.
Kama uhusiano haupo. Hata wewe baba, kwa mtoto wako, mtoto anayekufurahisha, utakuwa na ahadi nyingi kwake.
The same even you father to your children. The child who makes you happy, you will have lots of it.
Ukifaulu mtihani mwanangu, nitakupa hiki.
If you pass your examination, I'll give you this.
Ukifaulu mtihani, nitakupa hiki.
If you pass your exams, I'll give you this.
Mimi niliwaambia watoto wangu, na hii nairudia hapa, siji kwenye graduation zenu kuanzia ya darasa la 7, ya form 4, ya degree, ila atakaye kwenda kwenye masters naenda kwenye graduation yake.
And I told my kids, and I repeat this again, I will never come in your graduation day from standard 7, form 4, degree, but who starts from master's degree, I'll come in their graduation.
Nilisema hivyo
I told them.
kama Jackie alipata bahati, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeenda kule.
Jack was too lucky because I also went there.
Kama angekuwa anaenda peke yake ningemwezesha, lakini nisingeenda.
If she could have been lucky, I would go there.
Kwa sababu nina agano na wao, nina agano na Mungu awafikishe pale.
Because I have a covenant with them. I have a covenant with God for him to take you there.
Nimwambia sitakuja, na kweli sijaenda kwa Mary ya darasa la 7, sijaenda kwa Mary ya form 4, sijaenda certificate, sijaenda kwenye diploma na kwenye degree siendi.
I say, I won't come. And it's true that I didn't go. I didn't go to Mary Standard 7. I didn't go to Mary Standard. I didn't go neither to certificate. I didn't go to diploma. Until degree, I will not go there.
Labda aende master.
Maybe if he's taking postgraduate studies.
Sasa mtoto mwenye kutaka kumfurahisha baba yake
And so for a child to make happy his father, he will make sure that God is to take a photo with his father.
atakazana ili baba aende apige picha na baba. Na Mungu anataka hivyo.
And God once said there are times that he wants us to reach a place and stay with him.
Kuna mahali anataka tufike mahali tukae na baba yetu, tukae na yeye, afurahi pamoja nasi, aseme huyu ndio mwanangu mpendwa, pole kwa kazi, vita umeshinda, imani umeilinda.
And stay with him. And he become happy with us. He said, this is my beloved one. Sorry for everyone. You have won over the war and you have prevailed over faith.
Ukienda kwenye graduation nitakutengenezea keki,
Once you go at your graduation, I'll just prepare you a cake and I'll give you food.
nitapeleka chakula. Lakini nilimwambia Mungu wafike masters yao.
But I told Jesus, they have to get masters.
Hiyo ni msimamo wangu, mimi sio wa kwako.
And that is my opinion now.
Na hii ni lengo moja kubwa.
And this is the only thing that I want.
Nilikuwa ninataka wapatikane wasomi, wasikie uchungu wenzetu baba zao wanaenda, na mimi lini baba atakuja?
For them to be well educated, to say that this white whose fathers are there, but they say, when will my father come?
Alafu anakumbuka kwenye masters.
And remembers during master's degree.
Nitafurahi umepata degree, lakini sitafurahi sana.
I'm happy that you are having a degree, but I won't be that much happy.
Nilipatana na Mungu ufike masters.
I put a covenant with God that you reach to master's degree, and at your graduation, I'll give you a cake and everything you get filled, but I won't come over there.
Nitakupa nguo ya graduation, nitakutengenezea keki na wali mtakula, lakini nyumbani sitakuja kule. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni baba mbaya
Hallelujah. I am bad father
kwa sababu ninataka ufike mahali.
because I want you to get somewhere.
Nilitazama familia yetu, wengi wameishia degree na diploma.
I watch over my family. And most of them, they only get my undergraduate.
Hata mimi nimeishia hapo chini chini.
And I'm also in that position.
Wakati huo na nilijihesabu nimekuwa mzee,
And I was counting myself like I'm an old one.
lakini nikasema mimi nimekuwa mzee, watoto wangu watafika nilipotaka kufika.
But I say I'm old one. My kids, they get to that place.
Lazima mfike masters.
They have to reach to master's degree.
Lakini bahati kwa neema Mungu hapo katikati akanyanyua imani yangu,
But lucky God has raised my faith again.
nikasoma na mimi degree, nikasoma na masters.
And I went to degree and to even master's degree.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nimewatangulia Galilaya.
Hallelujah. So I went up to Galilee.
Maanake watoto wa tumbo la mzee Mura wanatakiwa wafike masters, PhD ukipenda.
So children of Wambura will have to reach up to master's PhD if you want so.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo kama ni mtoto wangu hujafika masters, bado hujanifurahisha.
Hallelujah. So if you are my children, you have not reached master's degree, you've never made me happy.
Kuna mahali Mungu anataka ufike.
There are times that Jesus wants you to reach certain place.
Ni kweli amekubariki, lakini kuna mahali anataka ufike.
It's true that he's blessing you, but there is a place he wants you to reach.
Ana ahadi na wewe.
He has promises with you.
Akamwambia Abraham, nitakufanya baba wa mataifa,
He told Abraham, you'll be a father of nations.
nitakufanya baba wa mataifa.
I'll make you a father of nations.
Siku ile Mungu anasema,
And that day God said,
ninajua kweli Ibrahimu unanipenda,
I know that Abraham, you do love me.
hukuzuia mwanao
You could not block your son
Kwa sababu hiyo, katika kukubariki nitakubariki,
Because of that, I will bless you and abundantly blessings.
katika kukuongeza nitakuongeza,
And I will multiply and every multiply to you.
katika kukuzidisha nitakuzidisha,
And to reveal everything I will add into you.
na watoto wako watayamiliki malango ya adui.
And your children will get it unto your Heavens became happy.
Mbingu zilifurahi, Mungu alifurahi kwa sababu Abrahamu ameshinda mtihani.
God became happy. Because Abraham has won.
Abrahamu alikuwa mtu kama wewe, lakini alijua kujikana,
Abraham was just a person like you, but he knew how to have self-denial and married to such God, using deaf and heart, he even used self everything.
akaamua kumtafuta Mungu hata kwa uchungu na huzuni, hata kwa kuuza mke wake. Lakini siku moja baba akafurahi,
But one day, Father will be happy and say, I know that you love me.
akasema, nimejua kwamba wewe unanipenda, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukuongeza nitakuongeza.
As I will bless you and I will keep blessing you. If multiplying, I will keep multiplying into you. If adding upon you, I will be adding everything.
Utakuwa baba wa mataifa mengi, na watoto wako sitawaacha hivi hivi, watabarikiwa, watabarikiwa, watabarikiwa.
You'll be the father of the nation. And all your children, I won't leave them. They will be blessed. They will be blessed. And they will be blessed abundantly.
Sikiliza, Mwisraeli hata kama hajaokoka,
Listen. Even the Israelites, once they are not saved, but they still have blessings.
lakini baraka anazo. Majamaa yana akili dunia nzima hakuna.
They are too intelligent.
Mambo mengi makubwa unayoyaona ya ugunduzi
Most of great invention in the world, they are from them.
wamegundua Wayahudi, kwa sababu Mungu anakumbuka agano la Abrahamu.
Because God remembered that covenant of that Abraham's covenant.
Agano la Abrahamu. Unalo agano, unalo agano.
You have a covenant. You have a covenant.
Inawezekana leo ni masikini, lakini Mungu ana agano na tumbo lako.
You might have seen, you might be poor today, but God upon your womb has a.
Akamwambia Mariamu aliyekuwa masikini, hakuwa na vyovyote chochote cha maana, lakini malaika akaenda akamwambia, umebarikiwa na tumbo lako limebarikiwa, na utakayemzaa amebarikiwa, heshima yako iko kwenye tumbo.
And he said to Mary, he was so poor. She couldn't have anything. But the angel came to her and said, you are blessed, and your womb is blessed, and whom you give birth will your respect is in your womb.
Akasema, na iwe kwako
And say, it has to come to you as you say it.
kama ulivyosema. Yesu akazaliwa.
Jesus were born.
Mariamu mpaka leo anaheshimiwa, aliyekuwa masikini alitunza ahadi, alisikiliza manabii walitabiri nini,
Mary still today is respected. She was too poor, but she is still respected. But she kept that. She listened to the prophecies, what they prophesied.
wakasema atakayezaliwa mfalme wa ajabu
They said, who will have the power to the great king will be from the virgin lady.
atazaliwa na bikira. Haleluya! Sio wa kuchonga chonga, sio wa kulazimishwa.
Hallelujah. It's not just anyone. You don't have to force anyone.
Aliamua kujitoa kwa Mungu, pamoja na umasikini aliokuwa, pamoja na shida alizokuwa nazo, alitaka tumbo lake.
She decided to give herself to Jesus. No matter how poor she was, no matter how troubled she was, she had his womb, and she had the God and hold it.
Alisikia ahadi ya Mungu akaishikilia, na Mungu akaja akasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
And God said, you are blessed upon all of the women.
Inawezekana wewe tumbo lako limebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa.
You might have been. Your womb is blessed. Your womb is blessed.
Inawezekana wewe mikono yako imebarikiwa.
You might have been. Your hands are blessed.
Sikiliza, mikono ya Daudi ilibarikiwa kupitia kupiga kinanda kile kinubi.
Listen, David's hands were blessed. Using playing.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaingia kuingia ikulu
He went there and managed to enter there.
kupitia mikono, akatambulishwa.
Using his hands, he was being anointed.
Israeli wote wakamjua
All Israel has known him because he killed Goliath.
kwa sababu alimpiga Goliathi. Inawezekana mikono yako imetakiwa ikutangaze Mungu ana agano na mikono yako.
There must be your hand. They must have to announce you that God has covenant in your hands.
Kuna watu miguu yao imekusudiwa heshima zao.
There are people whose hands were meant to have respect,
Wakina Ronaldo wanapata mabilioni ya pesa
like such as Ronaldo have a lot of money using their feet.
kwa miguu tu, lakini wewe unatumia miguu yako kupeleka umbea.
But you're using your feet to say bad words to others.
Mtu wa gospel.
Don't gossip.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Geuza mtazamo wako.
You have to change your perception.
Vita yako ni baraka zako.
Your word, it's your blessing.
Vita yako ni agano lako.
Your word is your covenant.
Ukiona una vita kwenye eneo fulani, ujue kuna eneo, katika eneo hilo kuna baraka zako, kuna agano lako, kuna heshima yako.
If you see you are passing there in battle, there is a position in that place that there is a blessing for you. There is your covenant. And there is your respect.
Sijui kama unataka baraka za Mungu.
I don't know if you want God's blessing.
Sijui kama unataka Heshima ya Mungu.
I don't know if you want that.
Yule mama Mshunami, yule Shunammite, akamwambia Elisha, usimwambie uongo mtumishi wako.
That Shunammite woman say to Elisha, don't say lie to your servant.
Lakini Elisha akamwambia ndivyo itakavyokuwa, mwakani muda kama huu
But Elisha said, it will be next year, same hour like now, you will proclaim, you will fall breastfeed.
utanyonyesha, utanyonyesha. Haleluya! Na kweli mwakani akanyonyesha.
Hallelujah. And true. In that fourth year, he gave a child.
Yule mtoto akakuwa kuwa, kwa sababu ilikuwa ni vita.
And that child is growing up. Because it was a fight that child died that day.
Yule mtoto akafa siku moja. Alipokufa akamwambia mume wake, hakuna kulia, tumchukue huyu mtoto tumpeleke kwenye kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, alafu nitengenezee punda
Once he died, he told his husband, you cannot cry. We have to take this child and to put him in his bed, to that servant's bed, and put me a donkey so as to search over that servant of God.
ili nimtafute mtumishi wa Mungu, kwa sababu hawezi kuniambia uongo.
And he cannot tell me lies.
Akaenda akamwambia Elisha, nimekuja, nilisema utaniambia uongo, na ndivyo imekuwa.
And she told Elisha, I came. You say you lied to me. And it has happened so.
Yule mtoto ulionitabiria amekufa.
That day that you said has died.
Elisha akahuzunika, akachukua fimbo akamwambia Gehazi, kimbia, tangulia na fimbo, ukifika ilaze alipolala mtoto, mimi nakuja, mimi ni mzee.
Elisha was too sad and took his stick. He says, run and I'll come. Once you get there, put it alongside that child, and I'll come to follow.
Elisha akaenda taratibu.
Elisha was there very slowly, and he entered inside.
Alipofika ndani, anakuta mtoto amekufa ana siku 3.
He found 3 days he's dead.
Elisha akamleta Mungu pale, akalala juu ya maiti ile, pua kwa pua,
Elisha brought God there and laid upon that. He said, nose to nose, hands to hands, stomach towards that stomach.
mikono kwa mikono, tumbo kwa tumbo. Biblia haituambia alikaa muda gani kwenye baridi ya ile maiti,
The Bible says the Bible never tells us how long he stayed on that dead body.
lakini Biblia inasema taratibu yule mtoto akaanza kupata joto,
But the Bible says, slowly the dead body began having life until life was received unto her and become living again.
hatimaye uhai ukarudi, akawa mzima. Ahadi yoyote ina vita.
Any promise has war.
Hata Eliya kwa mama wa Sarepta, naye mtoto wake akafa, lakini Eliya naye akamwombea mtoto.
Even Eliah to that Sarepta woman, and to that woman died. Eliah prayed for that kid.
Sikiliza, Daudi alipoona mambo yanakuwa magumu,
Listen. David, once he see everything becoming difficult, he came to Saul.
akamfuata Samueli, akamwambia, sio ulichoniambia naona sio, mbona napambana namna hii, nataka kuuawa.
He said, what you told me is not there. But what am I fighting? I want to be killed.
Akamwambia njoo tuombe.
Let's pray.
Walipoomba Mungu akashuka, wakaanza kunena kwa lugha.
After they prayed, began speaking in tongues.
Sauli akasikia, akatuma maaskari.
Saul heard and said unit to go.
Askari walipofika wanatazama, wanamuona Daudi na Samueli wanaomba, na wao wakatupa bunduki, wakaanza na wenyewe wakaanza kunena kwa lugha.
Once the soldiers went there, they see David, and they put their guns down and they began speaking in tongues.
Wakatuma wengine wakaanza kunena kwa lugha.
And they swore again. They went there and started speaking in tongues.
Sauli akakasirika, akasema lazima nitamuua Daudi na hao maaskari.
Saul were too angry. He said, I must kill David and every soldier.
Akaenda na maaskari wakubwa.
And we went there with great army.
Yeye ikawa ajabu alipofika kwenye lile eneo, kwa sababu Mungu alikuwepo, akavua na nguo, akaanza kutembea bila nguo, ananena hovyo.
And he was too wondering. Once he get to that area, because God was there, he would take off his clothes, started walking naked and speaking randomly.
Alipofika karibu na Daudi akaanguka chali.
As reaching against David, he fell down.
Biblia inasema tangu asubuhi mpaka jioni ananena kwa lugha.
The Bible says, until morning up to evening, he began speaking in tongues.
Ukikaa kwenye njia ya agano lako na ahadi ya Mungu, Biblia inasema Mungu atakuwa adui wa adui zako.
Once you stay in track of your covenant and God's promise, the Bible says, God will be an enemy of your enemy.
Adui wanatusumbua kwa sababu hatujakaa na Mungu sawa sawa, kwa sababu tunafanya mzaha na Mungu.
The enemy is destroyed because we are not in the same track. Because we do.
Haleluya!
Hallelujah.
Umempendezesha Mungu nini
What have you do what's good to you?
ili aje kuwa adui wa adui zako, aje kuwa adui wa magonjwa yako?
For him to be an enemy of your enemy. For him to be an enemy of your diseases.
Umemfurahisha nani?
What have you done to him?
Haleluya! Nakupenda, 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 hey Yesu. Hebu simama, imba maneno haya.
Nakupenda, nakupenda.
Nyosha mikono yako juu. Nakupenda, Ikiwa unataka kukumbusha agano lako na Mungu,
Want to remind the covenant to you.
ikiwa unataka kumwambia Mungu, najua nilipokosea,
If you want to tell Jesus that there is a way that I missed,
leo ninataka kuactivate agano langu,
today I want to activate the covenant with you today.
hebu upite mbele.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You
You are Yahweh.
hey,
You are Yahweh.
hallelujah.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Ribe shandarabu
You are Yahweh.
yaka tereresia mama.
Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha Omega. You are Yahweh. Alpha Omega.
Yesu akasema,
Jesus said,
ndiyo yenu na iwe ndiyo,
Yes.
na sio yenu iwe sio. Ikiwa leo umekuja hapa mbele
if you have come in front here today,
kwa maana unataka agano lako na Mungu
because you want your covenant with the Lord to be fulfilled and God's promises to be fulfilled, you want God to open for you.
lithibitishwe na ahadi za Mungu zitimie, unataka Mungu akufunulie, nataka nikutangazie maneno haya.
I want to announce this word for you.
Yule ambaye ameamua kwa dhati,
Whoever been told you abundantly,
kabla ya kufika kesho kutwa,
before reaching the day after tomorrow, God will speak unto you.
Mungu atasema nawe, atasema na wewe na atakupa sheria, atakukumbusha njia unayotakiwa kuiendea, atakushauri
He will speak unto you. And He will give you laws. He will remind you the way that you have to walk through and advise you.
kama alivyosema Elisha,
As he said to Elisha, and I'm declaring to you, it is a must for you to fulfill everything.
na mimi ninakutamkia, ni lazima Bwana athibitishe hilo. Ikiwa ndani yako hujaja kumpendezesha Mungu,
If it's within you, you didn't come to do for people, you came for God.
umekuja kwa ajili ya Mungu, wala sio mihemko.
And it's not just random things that for you.
Mungu akafungue, na dalili utaanza kuiona hapa hapa, hata kama hujaja huko, lakini umeamini huko huko, Roho ya Mungu atakupata huko huko.
God opened for you. God will open for you. Even if you're over there, you didn't come, but you believe the Holy Spirit will come to you over there.
Nyosha mkono wako,
Raise your hand.
sema: Bwana Yesu,
Say, dear Jesus,
wewe ni Mungu mwema,
you are Almighty God.
asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you for receiving your word.
Umesema na moyo wangu, nimejua tofauti, lakini leo neno lako linasema kila ajaye kwako hutamtupa nje.
You have spoken unto my heart the laws of your covenant. But today, your word says, whoever comes to you, you'll never throw them out.
Na mimi leo ninaamini hutanitupa.
But today, I believe that you won't throw me out.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu na mapungufu yote.
Forgive my sin. Forgive every bad action. Forgive any evil. Forgive any bad thing. And every bad and everything that oh Jesus, I am ready for this covenant and blessing.
Ee Bwana, niko tayari kwa agano na ahadi. Uliniahidi utaniponya, na mimi ninaamini nimeponywa.
And you promised me that you heal me, and I believe that I've been healed.
Uliniahidi utanipa uzao, na mimi leo napokea uzao, kwa kuwa wewe sio mwanadamu
You told me that I have offspring, and I receive offspring.
You're not human.
Hata useme uongo.
As you say lies.
Uliniahidi utanipa mume.
You promised that you give me husband.
Leo napata mume.
Today I have a husband.
Sijui ni sheria gani imemzuia, lakini napata mume leo kwa sababu utatangulia mbele yangu kuondoa kila sheria kwa jina la Yesu.
I don't know what law blocks him, but I want a husband because you lead upon to remove every law in Jesus' name.
Nyosha mikono yako
Raise up your hands high.
Robo saya dara
You fill my heart
robo ya rama mama
with song, peace and joy.
mkono wa Mungu uko hapa. Riese riese shanamori ya dara robo kotelele kameramoya
All your promises are and amen. You are and Omega.
Sikiliza, Biblia inasema Mungu anacheka.
Jesus.
The Bible says God wants.
Mungu anapocheka duniani kunakuwa na kishindo kikuu.
Once God loves, the whole world got great temper.
Mungu alipofurahi mwanaye kushinda kifo na mauti,
Once God is happy for his son to defeat death, the Bible God wants.
dunia hii heshima yake inakuja. Heshima yake.
Your brings respect upon you.
Mungu anacheka, miujiza inatendeka.
Jesus wants blessings upon you.
Watu wanaanza kupokea. Yes.
All your promises are
Mungu anacheka. Mungu anacheka.
God loves.
Waliopotea wanarudi.
Who have received their return.
Biblia inasema ni furaha.
The Bible says it's happy.
Mwana mpotevu aliporudi,
The lost man returned.
baba yake upendo wa Yesu kwa watu wake.
God loves his people.
Pokea!
Receive.
Pokea!
Receive.
Pokea!
Receive.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Watu wanapokea. Watu wanapokea.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
Akili yako, ufahamu wako unarekebishwa leo.
Release your knowledge. May your knowledge be restored.
Mungu ni halisi.
Receive.
Mungu ni halisi.
Receive.
Mungu ni halisi. Hata huko nyuma. Mungu ni halisi. Mungu ni halisi.
Receive. Receive.
Adui, toka kwa mtumeo.
Enemy.
Bwana afanye. Ninakufungua. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Haya, mizimu iachie. Mizimu achia.
Na umwachie Glory, amesamehewa, amesamehewa. Kuanzia leo na kata kitovu, huyu sio kwako tena, na iapisha ardhi ya Kilimanjaro, mwachie kwa jina la Yesu. Amesamehewa dhambi. Kwa heri jini mahaba, huyu amesamehewa dhambi, sio kwako tena. We mzimu, amesamehewa dhambi. Natangaza msamaha wa dhambi, ardhi ya kwao imwachie, uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti imekuwa. Amen. Si wa kwako tena, amesamehewa dhambi, mashtaka yote yamefutwa, uhalali wenu wote umefutwa, si wa kwenu tena huyu, amesamehewa dhambi. Na kuanzia unafuta maagano yote ya Kichaga, maagano yote ya ukoo yamevunjwa, toka kwenye hayo maagano Glory. Kuanzia leo umesamehewa, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Hapa ndani, hata tunapoahirisha ibada yetu, naomba utangulie pamoja nasi.
Tetee tu tunalopaswa kupokea. Leo tulipokumbusha agano letu na ahadi zetu, hebu yathibitishe na kuyadhihirisha katika jina la Yesu.